Na mama wawili. Mama mkubwa alipika maharagwe na chai. Hao watoto wote waliingia huko na wakatumia hiyo. Sasa mama akaenda kanisani saa ya mchana kitu saa 8 saa 9. Sasa watoto wakawa wagonjwa. Kufika saa 11 na mbili hapo, mtoto wa kwanza akafa, wa pili kufika kwa lamu akafa. Sasa walikufa watoto wawili. Sasa polisi vile walikuja sasa, walichukua hiyo maharagwe kwa kifuria na kifuria yenyewe wakaenda nayo, hata pato iko huko. Sasa vile mama alikuja alichukua tu hiyo maharagwe mbele ya polisi akakulako. Sasa ndio polisi ikanichukua mimi, ilichukua mimi na wakanileta mpaka kwa mochari. Na yule marehemu wa kwanza, wale watu wa pikipiki walikuwa wamemleta.
Lesa walitumia maharagwe na hiyo maharagwe huwa tunatumia. Walikula maharagwe na chai. Venye walienda mtoni kuoka na kufua, wakarudi tena wakakula hiyo maharagwe. Sasa hiyo maharagwe maybe hatujui kama ilikuwa na infection yoyote. Kuna watoto wangu hapo na mwenye amekufa mmoja ni wangu. Mi naomba tu serikali itusaidie, ifanye uchunguzi, ijue nini yenye imeendelea. Serikali itusaidie, sisi venye tuko hivi hatujiwezi kweli.
Nimefanya kutoka Chengeni, nika hapo hospitali, nimeleta watoto wamekula maharagwe wengine hivi, watoto 11.
Last evening at around 7 p.m., we received 13 referrals from Matete Dispensary. The 13 referrals were children aged between 4 and 11 years with this of food poisoning. On arrival, two of them were confirmed dead on arrival. The remaining 11 were treated and they are now stable. The history is they allegedly fell ill after taking githeri. They took beans as supper. Then they all fell ill. Then they were referred to, they went to Matete, then the Matete, they referred to this facility. The ones that we received alive, the 11, they are stable and they are ready for discharge.